Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wananchi wa kijiji cha Kang'ata halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga wamesema hawana imani na viongozi wa eneo hilo kutokana na makosa mbalimbali walioyabaini wakiwa kwenye mkutano wa kijiji, ikiwemo kujipendelea katika mkopo kwa ajili ya wakulima wa zao la muhogo. Wakiongea kwenye mkutano mkuu wa kijiji uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kang'ata, wamesema wamekosa imani na viongozi wote wa kijiji kwa mambo matatu. Kwanza, wameshindwa kusimamia mapato na matumizi; mbili, kusimamia rasilimali za kijiji; na tatu, kuunda kikundi chao ili wapate mkopo kwa ajili ya kilimo cha muhogo, huku wakiwaacha wananchi husika.
Wanawake tunanyanyasika, lakini viongozi wetu hawatuonei hata huruma. Ukienda kugongewa muhuri kwenye vikundi unaambiwa 10,000. Wanatufanya sisi wapumbavu, haiwezekani. Na tunaomba Magufuli atusikilize kilio chetu.
Mimi binafsi sina imani na uongozi uliopo. Wanakula rushwa. Kwa nini wao hawana presha na hilo? Wanapewa hongo na wenye maeneo waliovamia. Sisi ndio maana yetu tunajua hawa wanapata rushwa kule, na ndio maana hawafuatilii.
Mwenyekiti, tumechoka kuongozwa kidikteta na tumechoka kuongozwa kitapeli. Mimi kama mwananchi, nyie tumewachagueni sisi wananchi mtufanyie maendeleo ya kijiji chetu, lakini bado tuna mashaka mengi. Mimi nasema wazo aliyotoa Amiri Juma, na mimi nasema mimi sina kiongozi yoyote ninayempenda.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Kang'ata Ahmad Magalu alikiri kupokea orodha ya watu ambao ni wanakikundi ambao wamepewa mkopo huo na kusema kuwa majina mengi ni ya watumishi, huku wakulima waliokusudiwa hakuna jina hata moja.
Wa kwanza ni mheshimiwa diwani, wa pili William, wa tatu mke wa diwani, wa nne Salima, sijui Salimada, wa tano Juma Salimada, Juma Salimada, wa sita afisa elimu kata, yule saba ni Minaliamu mkuu wa shule ya msingi, alafu yupo bwana Shamba Octavian, lakini yupo bwana Mifugo, Bwana Mifugo. Jumla hapa ni watu 16. Watu hawa ni wataalamu. Kwa hili hapa kuna mwanakijiji wa kawaida hapa kwa miaka 20.
Aidha, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe amesema hakupata orodha ya majina ya kikundi hicho, ila ni kosa kama watumishi pekee ndio wameorodheshwa na kuacha wakulima ambao ndio walengwa wakuu.
Mimi nitakachofanya nitamtuma mkaguzi wa ndani akafanye ukaguzi, anipe taarifa huo ubadhirifu. Baada ya hapo mimi nitachukua hatua kwa mtendaji. Ikikuta kuna makosa nachukulia hatua na kuondoa kwenye utendaji wako. Kwenye muhogo sasa, kwa sababu benki yenyewe wamesha, kwa hiyo kilichofanyika hapo ni udanganyifu wa waliopata mkopo. Busara haikutumika, kana kwamba katika watu 15 wananchi wa kawaida wangekuwa angalau 10, hao watumishi wangekuwa watano. Kama kulikuwa na uzembe kwa watu wangu hao, nichukue hatua.
Baada ya sintofahamu hiyo kwa wananchi wakataa viongozi wao, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wake, ilibidi kukubali kuachia ngazi mbele ya wananchi na kueleza yafuatayo.
Kwa ridhaa yangu niko tayari kupisha kamati, na hayo ndio maamuzi ya kiume. Sehemu yote nafanya kazi, maisha ya utumishi ni popote unafanya kazi. Sikuzaliwa nije nifanye kazi Kang'ata, naweza nikaenda sehemu nyingine nikafanya kazi. Kwa hiyo nitachukua maamuzi, nitawasiliana na mwajiri wangu. Ndio
Kutokana labda na tuhuma ambazo mmeniona kwamba mimi nina tuhuma, kama mlivyoongea kwamba mwenyekiti atupishe kuanzia leo hii pale ofisini sitakanyaga, nitaenda kukabidhi tu ule mhuri wa halmashauri.
Halmashauri ya wilaya Handeni ilipokea mkopo wa shilingi bilioni 3 kutoka benki ya TADB na NMB kwa ajili ya wakulima 421 wa mihogo kutoka vikundi 43 ambao ndio wanufaika fedha zilizotoka Juni mwaka huu.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Kang'ata wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.